Nyambizi ni chombo cha usafiri maarufu zaidi duniani ambacho huwa kinafanya shughuli zake chini ya bahari ama katika maji, na kina uwezo mkubwa sana wa kukaa baharini kwa muda mrefu zaidi. Wazungu chombo hiki wanakiita submarine. Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kuangaza vyema nyambizi imetengenezwaje, na je, inabeba watu kiasi gani, na inakaa ndani ya maji kwa wiki ngapi ama kwa siku ngapi? Utafahamu ndani ya video hii, lakini pia utakwenda kufahamu inatumia mafuta ya namna gani. Na mwisho kabisa tutaangaza nchi tatu zenye nyambizi nyingi zaidi duniani. Namba 1 pengine itaweza kukushangaza kwa sababu pengine itakuwa ni nje ya matarajio yako. Hayo yote utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuanze. Nyambizi ni chombo cha ajabu sana ambacho kinaweza kutembea kwenye maji kama ambavyo hufanya samaki. Zipo aina mbalimbali za nyambizi. Monawari, hii ni nyambizi ya kijeshi ambayo inatengenezwa kwa ubora mkubwa sana na inatengenezwa madhubuti kwa ajili ya kubeba makombora makubwa ya kivita, lakini pia kubeba mabomu na silaha mbalimbali za kivita. Hivyo hii ni aina ya kwanza nyambizi na ndio aina kubwa zaidi ya nyambizi duniani. Inaitwa Monawari. Ipo aina nyingine ya nyambizi ambayo huitwa nyambizi za utafiti. Nyambizi hizi hutumiwa na wanasayansi mbalimbali kwa ajili ya kuchunguza mambo mbalimbali yanayoendelea chini ya bahari na kukusanya data mbalimbali za viumbe hai na kusoma mazingira ya chini ya bahari. Hizi ni nyambizi ndogo ndogo tu ambazo hutumiwa na wanasayansi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kisayansi chini ya bahari. Lakini pia aina nyingine ya nyambizi ni nyambizi ya utalii. Nyambizi hii ipo kwa ajili ya kuwapeleka watu wafanye utalii chini ya bahari, na pia hii ni miongoni mwa nyambizi ndogo tu ya kawaida, lakini nyambizi kubwa zaidi ni nyambizi ya Monawari. Teknolojia iliyotumika kutengeneza nyambizi ni teknolojia kubwa sana, na hapa tunakwenda kuangaza teknolojia hii ya nyambizi. Mtazamaji wa Best TV, tusikilizane vizuri ili tuweze kufahamu na kuelewa nyambizi imetengenezwa kwa teknolojia aina gani na vitu gani vya msingi ambavyo vipo katika nyambizi. Moja ya kitu maalumu kabisa na cha msingi katika nyambizi kinafahamika kwa jina ballast tanks. Haya ni matanki ambayo hutumika kujazwa maji au hewa ili kudhibiti kuelea na kuzama kwa nyambizi. Hivyo wakati wa utengenezaji wa nyambizi, basi watengenezaji wa nyambizi ni lazima waweke ballast tanks kama ambavyo unatazama hapo katika picha. Hiyo ndio ballast tanks ambavyo inaonekana. Inasaidia nyambizi kuelea, lakini pia inasaidia nyambizi kuzama. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho hupatikana katika nyambizi ni propela. Jina hili la propela sio jina geni masikioni mwa watu wengi, kwa sababu propela hutumika hata katika meli na katika vyombo mbalimbali vya majini. Propela inasaidia sana nyambizi kusonga mbele ama inasaidia nyambizi kutembea. Hivyo ni moja ya kitu cha msingi sana na ni miongoni mwa kitu ambacho ikiwa kitapata itilafu, basi nyambizi haiwezi kutembea kama ambavyo unaitazama hapo. Hiyo ndiyo propela. Lakini pia kitu kingine cha msingi katika nyambizi kinaitwa sonar. Huu ni mfumo ambao huwekwa ndani ya nyambizi kwa ajili ya kutambua mawimbi ya sauti na kutambua vitu vilivyo chini ya maji. Hivyo kifaa hiki kinawasaidia madereva na watu waliopo kwenye nyambizi kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika bahari, kwa sababu nyambizi inaingia sana ndani ya bahari. Hivyo ni lazima kuwe kuna kifaa ambacho kitaweza kung'amua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea chini ya bahari. Lakini pia kifaa kingine cha msingi sana ambacho kinapatikana katika nyambizi kinaitwa periscope, kama ambacho unakitazama hapo juu. Hiki ni kitu cha msingi mno kwa sababu kinatumika kuweza kuangaza mazingira ya juu, kwa maana surface ya bahari juu kuna nini. Kama ambavyo unatazama hapo, watu wanachungulia na kujua juu ya bahari nini ambacho kinaendelea ama mbele yao nini ambacho kinaendelea. Ndio maana katika nyambizi lazima kuwe kuna kitu ambacho kimeonekana kama mgongo kirefu kwenda juu. Hiko kinabeba telescope ili kuweza kuangalia mazingira juu yapoje. Lakini pia nyambizi imetengenezwa kwa madini mbalimbali ikiwemo chuma, na chuma ambacho kimetumika ni chuma kile kigumu, wengine hukiita chuma cha pua kwa sababu chuma hiko kina ugumu Wataalamu wanaita YH80 ama YH100. Hivyo ni chuma kigumu kabisa, na ndio maana nyambizi inaweza ikagonga hata kwenye barafu lakini isiharibike na ikaendelea na safari yake. Hivyo basi nyambizi imetengenezwa kwa chuma kigumu kweli kweli, lakini pia imetengenezwa na madini ya titan katika maeneo mbali mbali. Hivyo nyambizi ni miongoni mwa chombo cha usafiri cha majini ambacho kimetengenezwa na madini mbali mbali ili kuwezesha kufanya safari chini ya bahari. Hapo awali nilikufafanulia aina mbalimbali za nyambizi na kazi zao. Nyambizi kubwa zaidi duniani ni hizi nyambizi za kijeshi, ambapo ripoti inaeleza kwamba inaweza ikabeba watu mpaka 150. Hivyo ni nyambizi kubwa zaidi, lakini zipo nyambizi mbalimbali, zile nyambizi za kufanya utalii chini ya bahari na nyambizi ambazo wanatumia wanasayansi kwenda kukagua viumbe mbalimbali chini ya bahari. Hizi nyambizi zinaweza kubeba watu mmoja, wawili, watatu, wanne mpaka 10. Hizi ni nyambizi ndogo ndogo tu. Lakini pia tukienda kuangaza upande wa mafuta, nyambizi nyingi hutumia diesel na nyingine hutumia nyuklia. Zipo pia chache zinatumia umeme. Hivyo nyambizi hizi ambazo zinatumia diesel ama nyuklia zina uwezo mkubwa sana wa kusafiri ndani ya maji. Wataalamu wanaeleza kwamba nyambizi ina uwezo wa kusafiri siku 90 mpaka 120 katika maji ya mabaharini. Lakini pia sio kwamba nyambizi haiwezi kuibuka juu na kuonekana kama ambavyo inaonekana meli. Ina uwezekano mkubwa sana wa kuibuka na kuonekana na ikashusha abiria na baadaye ikazama ikaendelea na shughuli zake. Hivyo ndivyo ambavyo nyambizi inafanya kazi. Mara baada ya kuchambua nyambizi katika nyanja tofauti tofauti, wacha tuangaze nchi tatu ambazo zina nyambizi nyingi zaidi duniani. Tukianza na nchi namba 3 ni Marekani. Marekani ina nyambizi 64 huku nyambizi 54 zikiwa ni za kijeshi. Nchi ya pili ni Russia ama Urusi ambapo ina nyambizi 70 na nchi ya kwanza ni China ambayo ina nyambizi 78. Hivyo kuna baadhi ya watu walitambua ya kwamba Marekani ndio itaongoza kwa nyambizi, lakini hapana, nchi ya China ndio inaongoza kwa nyambizi nyingi zaidi duniani. Mpaka hapo mtazamaji wa Best TV, pengine umepata mwanga na umeweza kuifahamu katika nyanja tofauti tofauti chombo hiki cha usafiri maarufu duniani, nyambizi, ambacho mara nyingi hutumika kupita katika bahari, chini kabisa ya bahari, na kuna wakati huibuka juu na kuonekana. Mimi naweka nukta katika video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.